Zaidi ya wanawake 6,800 wanapoteza maisha kwa mwaka kutokana na matatizo ya uzazi hapa nchini, hali ambayo Rais Jakaya Mrisho Kikwete amesema haikubali na kila juhudi lazima zichukuliwe kudhibiti kwa kuwa ujauzito sio ugonjwa. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Akiongea na waandishi wa habari baada ya kufungwa kwa mkutano wa pili wa Tume ya Umoja wa Mataifa ya Habari na Uwajibikaji kwa Afya ya Wanawake na Watoto, Rais Kikwete amesema Tanzania inafanya vizuri kwa upande wa kupunguza vifo vya watoto walio chini ya umri wa miaka 5, ambapo amesema asilimia 70 ya vifo vya watoto na asilimia 49 ya vifo vya kina mama vinatoka bara la Afrika kutokana na umaskini na ukosefu wa fedha.
Kwamba mama anaweza akafa, lakini kwa sababu hawana vifaa vya kumfanyia operation pale, hakuna x-ray, hakuna hii. Kwa hiyo hayo yote yametambulika. Kwa hiyo mengine tunatambue nini kinatakiwa kufanyika. Tunataka pia katika kamisheni tujue, je, nchi zenyewe zinafanya nini? Lakini yako mataifa makubwa yameahidi, na kila wakati wanaahidi, na mara ya mwisho wameahidi bilioni 40 kutoa kwa ajili ya kusaidia nchi maskini mwaka wa jana. Moja ya kazi tutakayofanya hapa ni kwamba ahadi zinazotolewa sasa wazitimize.
Aidha, akizungumzia kifo cha kiongozi wa kundi la Al-Qaeda Osama bin Laden aliyeuawa na vikosi vya jeshi la Marekani, Rais Kikwete anasema.
Investigations pointed out to a number of people, but the accusing finger pointed to the activities of Al-Qaeda under the leadership of Osama bin Laden. So since that time, we've been tracking down the perpetrators of this heinous crime. So now when we got the news that the leader, the mastermind of this crime is dead, well, you can't wish somebody to die or to be killed. The sadism, we have always to love even our enemies. This is what we are taught. But now he's dead, to the families definitely is a relief of some kind.
Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani Dr. Margaret Chan ameipongeza Tanzania kwa jitihada za kupunguza vifo vya watoto chini ya umri wa miaka 5, ambapo amesema nchi zinazoendelea zinapaswa kupewa misaada ili kuweza kukabiliana na tatizo la vifo vya kina mama na watoto, ambapo kwa kuanzia Shirika la Afya Duniani limeanzisha tume ya habari na uwajibikaji ili kutafuta njia ya kutatua matatizo hayo.
Like what this country is doing. Tanzania has made tremendous progress in improving the health of children, and they are making good progress in maternal mortality. And of course, the challenge is still big, but we are very pleased to see the commitment, the personal commitment of His Excellency, Mr. President. And of course, the Minister of Health and I were already discussing the range of measures that this government is going to take to improve the health of its people.
Baadhi ya washiriki wa mkutano huo, licha ya kusifu jitihada za serikali katika kupunguza vifo vya kina mama na watoto, wametaka wadau kuisaidia serikali katika kuongeza nguvu ya kupunguza vifo hivyo, hususa katika maeneo ya vijijini ili kufikiwa kwa malengo ya milenia 2015.
Kujifungua karibu zaidi na maeneo yao wanaoishi, yani kwenye ngazi ya zahanati na kituo cha afya, tutaweza kuchangia kupunguza hivi vifo vya kina mama. Kwa hiyo tunaona sisi kama foundation tutachangia sana kwenye upande wa upatikanaji wa watumishi wa afya, wataalam kwa njia ya ubunifu, waende kufanya kazi maeneo ya vijijini, waweze kubakia na kutoa hiyo huduma kwa wakina mama.
Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo,